Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama ba'du. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wangu popote pale mlipo duniani, mnaitizama video hii, ndugu yenu kwa mara nyingine tena nakuja hewani kwa kusudi na lengo lile lile la kutaka kuhimizana na kukumbushana baadhi ya mambo. Mara nyingi tumekuwa tukihimizana na kukumbushana yale yanayotupa faida katika maisha yetu ya dini na maisha yetu ya dunia. Tusije tukajidanganya kwamba tunaweza tukaipata akhera vizuri kama dunia yetu itakuwa imeharibika. Kwa hiyo katika mazungumzo haya ya leo tutahimizana sana namna ya kuitengeneza dunia yetu ili iwe sawa, kwa usawa huo iwe rahisi kuweza kuipata akhera. Hapa ndipo utaona umuhimu na maelezo muhimu sana ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale aliposema ad-dunya mazra'atu akhira, kwamba dunia hii ndio konde, ndio shamba, ndio mahali pa kutengeneza bustani ambamo ndani yake yatapatikana matunda yenye msingi wa matumizi ya akhera. Hivyo basi, hii dunia wengi wetu maelezo ambayo yanatufikia tunavyoambiwa kama ni mahali pasipofaa kabisa bila ufafanuzi wa kutosha. Ukweli ni kwamba ukikosea duniani huna utakaporekebisha. Hivyo basi, mwanzo tungependa tuseme hivi, mada yetu itazungumzia namna ya kurahisisha maisha ya ulimwengu. Inatakiwa maisha ya ulimwengu yawe rahisi. Hii ni kwa sababu midomo yetu mara nyingi imekuwa ikikariri maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Dunia sio mchezo, dunia sio mchezo. Kazi hakuna, ajira hakuna. Lakini kiukweli hasa sivyo ilivyo. Bali sisi wakati mwingine ndio sababu na msingi wa ugumu huo, au hayo matatizo yanayotupata, chanzo na sababu ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu hakutuleta duniani aje atutese au tuje kupata shida. Ni kweli Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema lakad khalaqnal insana fi kabadi, tumemuumba mwanadamu katika hali ya tabu. Lakini tabu yenyewe maana yake yeye ni mtu wa kupambana, sio mtu wa kukaakaa tu. Kwa hiyo ukipambana sasa kwa njia zinazotakikana, maisha hayawi magumu. Lakini wewe mlalamikaji, kabla hujalalamika maisha ni magumu, hebu jitathmini, wajibu wako umeutekeleza kwa kiwango gani? Wewe mfanya biashara umefanya inavyotakikana misingi ya kibiashara? Una utaalamu nayo? Wewe mkulima kule shambani unafuata taratibu za kilimo kama inavyotakikana? Kwa hiyo utakuja kukuta kwa sehemu kubwa ugumu wa maisha ni matokeo ya kukosea kwetu sisi wenyewe. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema sura 42 aya 30, na misiba mingi inayokupateni inatokana na kazi za mikono yenu wenyewe. Wewe mwenyewe wakati mwingine kwa uvivu wako unashindwa kwenda kuwajibika vizuri kwenye jukumu lako, au uzembe unakufanya ushindwe kutekeleza majukumu yako kwa wakati. Lazima matokeo yawe yale yaliyo kinyume na mafanikio. Kwa hiyo ndugu zangu, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia hivi katika sura Twaha sura ya 20 aya namba 124, Allah anasema hivi: a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwamba na yoyote yule Atakayekwenda kinyume na utaratibu wangu na maelekezo yangu, basi kwanza tutajalia maisha ya dhiki duniani. Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani, maisha ya dhiki msingi wake ni wewe mwanadamu mwenyewe. Kabla hujasema ni mtihani, kabla hujasema ni adhabu, ni vizuri kutathmini sisi majukumu tuliopewa tunayatekeleza. Ndugu zangu, leo sitazungumzia namna ya kushika jembe wala sitazungumzia swala zima ya kushika sululu, kwa sababu hivyo ni vifaa vya mwisho kabisa katika kufanikisha malengo na mipango mbalimbali ambayo unaipanga. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia swala zima la kwenda anavyotaka yeye. Tunarahisishaje maisha? Msingi wa kwanza kabisa, jambo la kwanza kabisa la kushika ni kufuata mawaidha ya Mwenyezi Mungu. Anatufundisha nini? Rudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema hivi: as-salatu miftah kula khair, swala ndio ufunguo wa kila kheri. Uchumi ni kheri, kipato ni kheri. Sasa basi, kumbe kipato chako, uchumi wako unaweza kuvurugika au kuharibika kwa sababu ya kuacha swala. Kwa nini? Kwa kuwa swala ndio ufunguo wa kila kheri. Ufunguo unao, lakini wewe umeushikilia tu, huutumii itakikanavyo. Mwenyezi Mungu anaahidi maisha ya dhiki. Wangapi leo tumeitupa swala? Wangapi leo hatuzingatii jambo hili muhimu la swala? Katika Qur'ani Surati Twaha, sura hii ya 20 aya namba 131, kama hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, waambie watu wako wasimamishe swala na wewe mwenyewe unyooke kwenye hilo, wala mimi sihitaji wanilishe chochote, bali mimi ndio nitakaowalisha riziki kwa kusimamisha kwao swala. Hivyo swala mojawapo ya ufunguo wa kufungua riziki ndani ya majumba yetu. Sasa katika dhiki tunazozipata, katika matatizo tunayoyapata, je, sisi ndani ya majumba yetu hayo tukitazama familia zetu zinasimamisha swala kwa kuanzia na sisi wenyewe, kabla tujalaumu kwamba maisha yamekuwa magumu? Nani kayafanya magumu? Sio sisi wenyewe. Tunafundishwa maisha yanapokuwa magumu, mambo yanapokuwa mazito, hali inapokuwa imebadilika, simama. Ibada za usiku, swala za usiku, katika swala haja, mwambie Mwenyezi Mungu baada ya kutekeleza ibada yako hiyo. Na tumeelekezwa namna ya kuiswali swala ya haja. Kwanza utasoma suratul Fatiha kama kawaida, kisha utasoma kul huwallahu, suratul Ikhlas. Katika raka ya pili baada ya suratul Fatiha utasoma kul ya ayyuhal kafirun. Hii ndio namna ya kuiswali swalatul haja. Ziko namna nyingi na yako maelekezo mengi, ila hii ni mojawapo. Sasa usiku Mwenyezi Mungu ameahidi kuweza kumsikiliza mja wake mwenye matatizo, mja wake mwenye shida, kiumbe mwenye matatizo, kiumbe anayelia kwa Mwenyezi Mungu. Jinyanyue ndugu yangu, acha uvivu. Swala za usiku ni suluhisho zuri sana kwa matatizo yetu. Swala za usiku ni msingi mzuri sana wa kuondoa shida zetu. Nani ana muda huo? Saa 9 za usiku simama. Saa 10 ni mida mizuri hiyo ya kumlilia Mwenyezi Mungu. Toa machozi mbele ya Mungu.
Shida zako mbele ya Mwenyezi Mungu, lalamika mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo tumekaa tunalalamikia watu tu, rais fulani sio mzuri, kiongozi fulani analeta shida. Muislamu unafika mahali unalalamika, unalalamikia watu. Mungu anasema nini katika Qur'ani? Allah anasema inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matini, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu za kuwalisha watu, sio binadamu, sio kiumbe. Kiumbe hawezi kuzuia riziki yako wewe, lakini namna gani umejiconnect kwa Mwenyezi Mungu ili sasa akurahisishie. Hata wacheza mpira wenyewe wanajua, ili uwe mfungaji hodari, ili uwe mfungaji mzuri, lazima ujiposition kwenye nafasi ambayo mpira ukija itakuwa rahisi kuscore. Ndio. Sasa ndugu yangu, wewe Mwenyezi Mungu mwenye humjali, ibada zake hutekelezi, matakwa yake huyatendi, vipi utafanikiwa katika majambo yako? Jambo lingine la kumalizia, baada ya kutekeleza ibada ya swala, kamatana na istighfar. Omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ni mkosaji wewe, ni mwenye mapungufu wewe. Ndugu yangu, wakati wote umekuwa ukiteleza. Kati ya mambo yanayomfanya mtu kuwa na maisha magumu ni kuwa na wingi wa madhambi, na madhambi wakati mwingine mpaka yanatengeneza maradhi. Yanaondokaje? Yanaondoka kwa wewe kuzidi kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu. Kithirisha istighfar, zidisha kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa juhudi kubwa, kwa kumwaga machozi, kwa istighfari, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anaondosha matatizo, anarahisisha maisha, yanakuwa mepesi. Kwa ufupi, kumcha Mungu ndiko kunakopelekea matokeo mazuri ya kila jambo. Anasema katika Qur'ani Allah, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, atampa matokeo mazuri ya kila jambo lake atakalolifanya, na atakayemtegemea Mwenyezi Mungu atampa riziki katika misingi asiyoitegemea yeye, katika njia asizozitarajia yeye, na Allah yeye mwenyewe ndiye atakayemtosheleza na majambo yake mbalimbali. Lakini haya yatapatikana tu kwa kujipinda kumcha Allah, kumwomba Allah. Lakini kadhalika usisahau kukithirisha kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yamesemwa mengi sana kupitia ibada hii ya salatu ala nabii. Watu wengi wamefanikiwa, wameondoa matatizo yao, wamekidhi haja zao. Hivi ndugu yangu, ikiwa wewe ukimsalia mtume mara moja tu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad, tayari yeye Mwenyezi Mungu anamjalia nguvu ya kukuombea wewe kwa Mungu mara 10. Hivi wewe unaombewa dua na mtume mara 10, alafu matatizo yako yawe hayakwisha, kwani una shida kiasi gani wewe mpaka zisiishe? Bali sisi ndio wavivu, sisi ndio wazembe, sisi ndio tunatengeneza mambo yetu kuwa magumu, kwa sababu tunategemea elimu zetu, tunategemea ujuzi tulionao wa kazi mbalimbali, kwamba mimi nina nguvu za kutosha kuchanganya na kukoroga zege, mimi nina elimu ya kutosha ya kitabu ya yes no, yes no, mimi najua kushona viatu sawa sawa. Haya ni matokeo ya wewe kupata riziki yako kupitia njia hiyo kama wasira tu, lakini msingi wake iwe wewe kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Utakosa lakini hautakosa kosa. Ndugu yangu, popote pale ulipo, naihimiza nafsi yangu na nakuhimiza na wewe, tekeleza haya urahisishe maisha.
Tekeleza haya, urahisishe maisha yako magumu unayoyapitia hapo nyumbani kwako. Watoto wako hawakusikii, mke wako hakutii, au mumeo amekutupa wewe dada au wewe mama, usipate tabu wala usiende kwa Kalumanzira kuweza kukuchukulia kuku, kukuchanja maeneo tofauti tofauti, eti kwa lengo la kutatua matatizo yako au kwa lengo la kutafuta utajiri au riziki kwa sababu imekuwa ngumu au mume amekukimbia. Usipate shida hiyo, rudi kwenye njia sahihi ili utatue shida zako na urahisishe maisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza mpaka saa na wakati mwingine kama wa leo. Usiache kutazama channel hii ya MSIRU TV ili uweze kupata mambo mbalimbali ambayo yenyewe yatakuwa msingi wake ni kurekebisha kila lililokuharibikia, lakini pia kukutia moyo katika mapambano yako ulionayo. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.